Naam, suala jingine linasema, je, mtu akiwa anasinzia kwenye sala, sala yake itakuwa imebatilika, hususan kwenye jamaa, tarawihi au qiyam? Jawabu ni kwamba kusinzia katika sala hakubatilishi sala, lakini ikiwa mtu ana usingizi, basi inachukiza kuendelea na sala ikiwa usingizi wake mzito unamfanya awe hayupo hadhir katika sala yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam imepokewa kwamba amesema, akiwa mmoja wenu anasinzia wakati anasali, basi atoke katika sala, kwa sababu hajui, huenda ikawa anajiapiza na yeye anadhania anajiombea dua. Kwa hivyo mtu anatakiwa akiona usingizi bora akapumzike kwanza mpaka baadaye ndio amke asali akiwa akili yake iko hadhiri, kwa sababu huenda akawa anasema maneno yalikuwa ya kufuru au maneno ya kujiapiza kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa yumo katika usingizi. Ama ikiwa nasali jamaa, basi kama tulivyosema, kusinzia hakutengui sala, na kwa hivyo ikiwa anajua kama imamu sasa hivi yumo katika rakaa gani au yumo katika yani rukni gani katika sala, na kwa hivyo anamfuata, basi sala yake haina neno. Lakini ikiwa hajui, kashtukia tu imamu yuko juu, yeye kakaa chini kwa mfano, kama anajua kwamba hii ndio ile tashahudi ambayo alikaa naye imamu, akashtuka kwamba imamu kishainuka, anaweza kumfuata. Hapana neno. Na kama hakuwahi kuisoma tashahudi, basi ikiwa akimaliza imamu anaweza kuilipa baadaye ile tashahudi. Kama mtu ambaye hakuwahi sala anaweza kuilipa baada ya imamu kutoa salamu, na analipa kile ambacho anakumbuka kwamba kimemfutu kwa vile alikuwa anasinzia wakati imamu alipokuwa akikifanya. Ama ikiwa hajui kabisa yupo katika pahala gani, kama kweli yeye kakimbiwa na imamu sana au kidogo, basi katika hali hii wanasema wenye ilmu awe kana anza upya pale ambapo kamkuta imamu, kwa maana inakuwa kama kaingia katika sala wakati ule, na kwa hiyo ataendeleza sala yake pale ambapo ameshtuka mpaka akimaliza imamu, kishajua kwamba imamu kamaliza rakaa ngapi, zile ambazo hakuwa yuko hadhir na hakumbuki kama kazisali, itabidi azilipe baada ya imamu kutoa salamu. Wallahu a'lam.